Nam, karibu kwa tahariri ya hii leo tukizungumzia kuhusu papara za kujianika hadharani kuhusu utekaji nyara, na nitasimulia. Jina langu ni Isaac Leonard. Matamshi ya wabunge Ichungwah Kimani na Junet Mohamed kuhusu utekaji nyara yamezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Wakati Kimani alieleza wasiwasi kuhusu madai ya utekaji nyara, Junet alijikita zaidi katika kutilia shaka baadhi ya kesi zinazohusiana na serikali. Matamshi hayo yamekuwa yakichukiza na kuchokoza kwa wengi, hasa kwa kuonekana kwamba wanadokeza kwamba wanajua kuhusu kutoweka kwa wanaharakati wa kisiasa, hali ambayo inahusisha masuala ya haki za kibinadamu na uhuru wa kujieleza. Wakenya wengi wanahisi kuwa matamshi hayo yanachochea hali ya wasiwasi, huku wengi wakiona kuwa kuna jaribio la kupuuza au kupunguza umuhimu wa utekaji nyara na kutoweka kwa watu ambao wanapinga au kukosoa utawala wa sasa. Hali hii inajenga hisia ya kutoelewana na kuongeza uoga miongoni mwa wananchi kuhusu usalama wao, hasa wanapokuwa na mawazo ya kisiasa yanayokinzana na serikali. Kwa upande mwingine, wabunge hao wanadai kuwa wanashughulikia masuala ya usalama na haki za wananchi, lakini matamshi yao yanaweza kuzua hisia za kujali tu maslahi yao ya kisiasa badala ya kudumisha mshikamano na haki za kila Mkenya. Rais Ruto alisisitiza kuwa wazazi wanapaswa kuwachunga watoto wao, akieleza kuwa vyombo vya usalama vinatakiwa kuwa na jukumu la kulinda raia na kuhakikisha usalama wa umma. Hata hivyo, kauli yake inaonekana kuwa na kinaya kwa baadhi ya Wakenya, hasa kutokana na masuala ya utekaji nyara na kutoweka kwa watu ambao wanadaiwa kuwa wanaharakati au wapinzani wa serikali. Rais Ruto alionekana kuelezea kuwa vyombo vya usalama vinahitaji kushirikiana na jamii katika kuhakikisha usalama, lakini baadhi ya matamshi hayo yamekuja wakati ambapo masuala kuhusu utekaji nyara ama utekelezaji wa sheria za haki za kibinadamu yanazidi kupamba moto. Upande mwingine, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikosoa hadharani Rais Ruto kuhusu matamshi yake na kudai kwamba serikali inahusika na ukiukaji wa haki za kibinadamu, hasa kuhusu tuhuma za utekaji nyara. Raila alieleza kuwa serikali inapaswa kujibu maswali yanayohusu watu kutoweka na kushindwa kuchukua hatua dhidi ya ukiukaji wa haki za raia. Kauli yake inaungwa mkono na wengi wanaona kuwa matendo ya vyombo vya usalama yanapaswa kuchunguzwa kwa kina. Vilevile, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alionekana kutishia kutoa majina ya wanasiasa wanaohusika na njama za utekaji nyara, akidai kwamba baadhi ya wanasiasa wanajua kuhusu matukio hayo na wana ushirikiano katika suala hilo. Hii imezua wasiwasi zaidi kuhusu usalama wa wananchi na uhusiano wa wanasiasa na vyombo vya usalama, na kutoa hisia kwamba njama za utekaji nyara si za bahati mbaya, bali ni makusudi na zinafadhiliwa na watu wenye nguvu kisiasa. Hali hii inachochea mjadala mkubwa nchini Kenya kuhusu ukweli wa madai ya utekaji nyara, usalama wa wananchi na mchango wa wanasiasa kwa vyombo vya usalama katika kutatua matatizo haya. Wakenya wengi wanataka kujua kuwa serikali inajali haki za binadamu au kama ni sehemu ya tatizo linaloendelea nchini. Ni Tahariri, jina langu ni Isaac Leonard.